Ibn Abbas asema lamma ukhrija an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min Makkah, pindi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofukuzwa akawa ni mwenye kutolewa Makka na kufukuzwa. Qala Abu Bakar, Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa na huzuni, akawaambia akhraju nabiyahum inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la yahlikun. Asema hawa Quraish wamemtoa mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wao ambao Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili yao, wamemfukuza katika Makka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la yahlikun, hawa wataangamia watu wa Quraish. Ikashuka aya sasa, walipokuja Madina wakawa ni wenye kuamrishwa wakiwa Makka, wakawa wenye kuamrishwa Madina ya kwamba sasa nyinyi muna ruhusa, maadamu mmekuja Madina, muna ruhusa ya sasa kujitetea na kupigana na kuwa ni wenye kujilinda, na pia muna ruhusa kwenda kuchukua mali yenu wakiwa ni wenye kupita njia Quraish, muwavamie muchukue mali yao kama walivyochukua mali yenu. Mwenyezi Mungu akashukisha aya, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Mwenyezi Mungu asema idhni wamepewa wale, wamepewa wawe ni wenye kupigana kwa sababu biannahum dhulimi, walidhulumiwa hawa. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu asema ninawapatia ruhusa mujitetee, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu ana uwezo na ni mweza kuwanusuru hawa ambao waliodhulumiwa. Mwenyezi Mungu ana uwezo. Maashara almuslimin, asema Abu Bakar radhiallahu anhu iliposhuka aya hii, qala fa'araftu annahu satakunu qital, asema nikajua sasa mapambano na vita vitaanza baina sisi na mushrikin. Maashara almuslimin, mbinu alizozitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada aya hii kushuka, aya ya kwanza Waislamu wamepewa ruhusa waende wakapigana, ilikuwa ni aya hii. Na mbinu alizotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kujitetea na kupambana na Makuraish ilikuwa ni kwa njia mbili. Njia ya kwanza aliyotumia, ulama wanasema irsalul bu'uthi wasaraya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa yuatuma kundi ya majeshi ama watu wakiwa ni wachache, wakiwa 20, 80, tutakuja tutaangazia kwa undani, ili wavamie. Wavamie nini? Qala limuhajamati qawafili Quraish. Quraish walikuwa wakifanya biashara kama alivyosema Mwenyezi Mungu, rihlata shitai wasaif, wakati wa baridi na wakati wa joto, mara wanaenda Yemen, mara wanaenda Sham. Sasa mtu anapoenda Sham lazima apite njia ya Madina. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatuma Quraish, akiwatuma masahaba hasatan Muhajirin wawe ni wenye kuvamia mali ya Quraish pindi inapotoka Sham ama inapoelekea Sham. Wakawa sasa wanaivamia barabarani au njiani wakiwa ni wenye kuteka nyara. Njia ya pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia katika aya hii ili kuweza kupambana na Quraish ni kwamba aliingia mkataba na wakawa ni wenye kukubaliana na kabila zilizokuwa zimezunguka Madina ya kwamba watakuwa ni wenye kuteteana na watu wa Madina wakivamiwa, hao hizo kabila zilizokuwa nje za Madina hawataungana na Quraish kuwapiga vita. Sasa wakawa ni wenye kukubaliana, wakawa ni watu mmoja, wakawa ni wenye kukubaliana ya kwamba Waislamu wakivamiwa na Quraish sisi hatutawasupport Quraish, na Waislamu hawatatuvamia sisi, na sisi tukivamia Waislamu watatutetea. Sasa ikawa ni muafaka na wamekubaliana pamoja na vile zile kabila zilizokuwa zimezunguka Madina. Ikawa sasa Quraish wakitaka kupambana na Waislamu, sasa zile kabila zilizozunguka nje za Madina, nje ya Madina hawakuweza kuungana na Quraish kwa sababu ya mkataba walioandikishana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa saba baada ya Mtume kufanya hijra sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuma kundi ya watu 30 kwenda kuvamia kwa mara ya kwanza. Waislamu wanaenda kuvamia Quraish zile ngamia na mali waliokuwa wakitoka nazo kutoka Sham. Aliongoza hili jeshi ama hili kundi la watu 30 si mwingine ilikuwa ni Hamza ibn Abdul Muttalib, na wakapewa Bendera nyeupe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliyebeba bendera hiyo si mwingine ni Abi Mirthad Al-Ghanawi radhiyallahu anhu ardhah. Na aliyekuwa akiongoza hiyo mali au ngamia waliokuwa kitoka Sham ilikuwa ni Abu Jahal la'anahu Allah. Sasa na alikuwa na watu 30, alikuwa na watu 300 upande wake min ahli Makkah. Sasa watu 300 pamoja na ngamia na mali ya watu Maka, watu kutoka Maka wametoka Sham, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtuma Hamza pamoja na watu wengine wote wakiwa ni 30. 300 kwa watu 30. Wakawa ni sasa wanataka kupigana. Wakasimama safu huku na safu huku, kwa sababu Waislamu wanataka mali ya Quraish, kwa sababu waliwapokonya mali yao. Sasa wanachukua, wanakuwa ni wenye kuchukua mali, na Quraish hawataki mtu achukue mali yao. Sasa ikawa sasa ni vita na mapambano. Wakainuka, wakawa ni wenye kuinuka safu mbili. Safu moja Abu Jahal anaongoza na watu 300 kutoka Makka, safu nyingine anaongoza Abu Hamza ibn Abdul Muttalib, na wakiwa ni watu 30, wote ni Muhajirin. Sasa Muhajirin wanaona mali zao zinatumika, mali yao inatumika kufanya investment na Quraish wanapata faida. Sasa ni fursa kuchukua mali yao. Safu hizo mbili zilivyosimama, akatokezea Majdi al-Juhani. Majdi al-Juhani, na huyu alikuwa ana maelewano na Waislamu na ana maelewano na Quraish. Akaingilia kati, akaenda akazungumza na Waislamu, akazungumza na Quraish wakiongozwa na Abu Jahal, wakaelewana, hawakupigana, vita haikutokezea, kila mmoja akaenda njia yake. Kwa hivyo hiyo ndo ilikuwa kundi la kwanza lililotumwa. Kundi la pili lilikuwa ni Ubaida ibn al-Harith, wakitumwa sehemu inayojulikana kama Rabigh, na hii ilikuwa ni miezi 8 baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra, wakiwa ni kundi ya watu 60, na aliyekuwa anayebeba bendera hilo ilikuwa ni Mistah ibn Athath. Mistah ibn Athath, na katika kisa Ifk tutakuja tumzungumzie Mistah ni nani. Na hakuna Ansar, na wote walikuwa ni wanaume 60 kutoka Muhajirin. Na upande wa mushrikin walikuwa wana mali, na mali waliokuwa nayo wametoka wamebeba mali, na walikuwa kundi ya watu 200. Sasa huku Muhajirin wako 60 na huku Quraish wako watu 200 pamoja na mali waliokuwa nao. Wakakutana sehemu inayojulikana kama sehemu ya Rabigh. Walipofika hapo, safari hii hakuna mtu aliingilia katikati yao, wakawa sasa ni wenye kurushiana mshale. Mtu wa kwanza katika Uislamu aliyerusha mshale kwa ajili ya Allah ni Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu katika mapambano hii, katika mapambano, kwa sababu Maka waliambiwa wasinyanyue mkono. So mtu wa kwanza akachukua mshale akarusha, ikawa ni Saad ibn Abi Waqas. Wakawa ni wenye kurushiana mishale, lakini hawakuweza kukaribiana mpaka kupigana kwa upanga. Kisha baadaye vita, kila mmoja akarudi kwake, vita vikaisha namna hiyo. Kwa hivyo kundi ya pili ilikuwa ni chini ya uongozi wa Ubaida ibn al-Harith. Kundi ya tatu ni kundi la Saad ibn Abi Waqas, wakaenda sehemu inayojulikana kama Kharrar, na hii ilikuwa miezi 9 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, na aliyebeba bendera si mwingine ni Al-Miqdad ibn Amr, na walikuwa ni wanaume 20 kutoka Muhajirin, na baadaye wakarudi Madina katika kundi lingine. Alafu baadaye wakatumwa safari ya nne, ilikuwa ni kundi waliokwenda Al-Abwa, lakini safari hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwatuma masahaba peke yake, yeye mwenyewe aliongoza. Na vita vya kwanza au kundi la kwanza kwenda kupambana, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba, japokuwa vita haikutokezea, ni hii safari. Anasema Imam al-Bukhari rahimahullah katika kitabu chake akinukuu maneno ya Ibn Ishaq, awwalu ma ghaza an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Abwa thumma Buwat thumma al-Ushaira, au katika riwaya nyingine imekuja Usaira. Baada hapo mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na kundi. Kundi la kwanza walitoka wakielekea al-Abwa, na kundi hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndo aliongoza jeshi, na walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Aliyepewa bendera alikuwa ni Hamza ibn Abdul Muttalib.
Kisha walikuwa idadi yao ni 70. Sasa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina, na hii ni katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapotoka mahali anamwacha mtu kwa amir, kiongozi. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, mkiwa watu watatu mkienda safari, basi angalau apatikane mmoja kuwa kama amir, kiongozi, kwa sababu mkipatikana kiongozi panapatikana mwelekeo. Hata pia katika family, wewe ukienda umra, ukienda haj, ukienda safari, unasema mtu fulani ndo kiongozi, unaacha mtu kwa kiongozi. Hata kesho ikija posa kama hauko, fulani yeye ndo anatoa. Hii ni katika sunna ambayo tumesahau. Hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumwacha Saad ibn Ubada kuwa kiongozi katika Madina. Akatoka sallallahu alaihi wasallam na kundi ya Muhajirin, wote Muhajirin. Na hii kundi ya Muhajirin walikuwa ni watu 70, na aliyebeba bendera ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Wakawa wanaelekea kuvamia mali ya Quraish, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata kukutana nao. Wakawa sasa wamekwepa, wamekuwa ni wenye kubadilisha njia au kwa njia nyingine hawakukutana. Katika hali kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na kabila inayojulikana kama Bani Dhamra iliyokuwa nje ya Madina. Akaona ni fursa, akaambia Bani Dhamra, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nyinyi si Waislamu, hamunikubali, lakini kitu nataka ni amani. Quraish msielewane nao kutupiga vita, tuandikishane kwamba hatuwapigi vita na nyinyi hamtupigi vita. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandikishana mkataba na watu kama hao. Kisha vita vya pili ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kwenda kupigana ni Ghazwatu Buwat. Na hii Ghazwatu Buwat ilikuwa miezi 13 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukaa Madina. Akatoka na Muhajirin idadi yao wakiwa ni 200. Akamwacha kiongozi wa Madina kuwa Saad ibn Muadh tena mara ya pili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusudia mali ya Quraish iliyokuwa chini ya uongozi wa Umayyah ibn Khalaf, adu Allah. Umayyah ibn Khalaf alikuwa na watu 100 na alikuwa na ngamia 1500, na hizo ngamia 1500 ilikuwa imebeba mali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea sehemu za Buwat kuweza kuwahi hizo ngamia na mali ya Quraish, lakini haikuwa wala haikutokezea. Ikawa sasa wamepishana na ikawa ndo bahati yao. Kisha vita vitatu aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka jeshi, lakini vita haikutokezea, ni Ghazwatul Ushaira, na riwaya nyingine husemekana kama Ghazwatul Usaira, lakini husemekana Al-Ushaira ndio sahihi. Na hii ndo safari ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anayebeba bendera si mwingine ni Hamza Abdul Muttalib, na ilikuwa ni bendera nyeupe. Na akamwacha Madina nani kwa amir? Akamwacha Madina kuwa Abu Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na watu 150, na riwaya nyingine walikuwa ni watu 200 kutoka Muhajirin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlazimisha mtu kutoka, wao wenyewe waliona Mtume akitoka wakamfuata. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametoka na ngamia 30, na hizo ngamia 30 na watu 150 au 200 wakawa ni wenye kubadilishana, mmoja anapanda wawili wanatembea, mmoja anapanda wawili wanatembea, kwenda kupambana na Quraish ambao walikuwa wakielekea Sham safari hii na mali yao. Basi habari zikawafikia, wakabadilisha mwendo wao. Kisha baada hapo, hii ndo sababu vita vya Badr vilitokezea. Ilikuwa imetoka Makka safari hii inaelekea Sham. Sasa safari hii, msafara huu iliporudi, ndo vita vya Badr vikatokezea. Mtume sallam alipoona kwamba ishawapita, akasema si watarudi Makka, watapita hapa hapa, tutawapata tena. Kwa ajili ya hii msafara ndo vita vya Badr vikatokezea.
Basi katika hali kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na kabila ya Bani Mudlij, na Bani Mudlij Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandikishana mkataba na wao. Walipoandikishana mkataba ya kwamba hawatakuwa ni wenye kupigana wala hawatakuwa ni wenye kuvamiana. Hii ikajalia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake, japokuwa hakupata hizo mali, lakini aliweza kupata mkataba pamoja na masahaba, afwan, na Bani Mudlij. Maashara almuslimin, jambo la pili ambalo ni muhimu tupate kulifahamu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hapo akawa ni mwenye kwenda ghazwati Safwan, na ulama wanasema lam yaqum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Madina hina qadima min ghazwati al-Ushaira, hii ya mwisho, isipokuwa layali qalila, siku 10, usiku 10 alipokaa akapata habari ya Kurz al-Fihri. Kurz al-Fihri wakiwa karibu na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kwamba kuna msafara wake huyu, wakatoka wakiwa watu 70 pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim. Akampatia bendera safari hii si Hamza ibn al-Muttalib, safari hii akapewa Ali ibn Abi Talib, na bendera ilikuwa ni nyeupe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwamba mwenye kukaa Madina si mwingine atakayekuwa kiongozi ni Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuandama na kuwafuatiliza mpaka wakafika karibia sehemu ya Badr, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati ambayo Mwenyezi Mungu hakuandika, ikawa sasa huyu Kurz al-Fihri ibn Jabir al-Fihri wakawa ni wenye kuhepa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi Madina. Sasa hizi ndo msafara, mara Mtume alikuwa akituma sallam masahaba, mara akitoka yeye, mara namtuma Saad, mara namtuma Hamza, mara Mtume sallam yatoka yeye mwenyewe. Sasa Mtume Muhammad sallam alipoona hali ikiwa ni hivi, akaamua kwamba sasa wacha tuwaendee pale waliko, sehemu inayojulikana kama Nakhla iliyokuwa karibu na Makka. Lakini safari hii hakuenda yeye, alimtuma Abdullah ibn Jahsh baada ya miezi 17, wengine wakasema miezi 18. Wakatoka wakiwa watu 17, na riwaya nyingine ikakuja watu 18 chini ya uongozi Abdullah ibn Jahsh. Kisha akawapatia amri, wakataba lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitaban, akampatia barua Abdullah ibn Jahsh, akamwambia wa amarahu alla yanzura fi hata yasira yawmain, akaambia elekeni sehemu za Makka huko, na hii barua msifungue mpaka mkishapita siku mbili, msafara wa siku mbili. Thumma yanzura fihi, akamwambia baada hapo fungua hii barua, kisha uwe ni mwenye kufuata maagizo ya hiyo barua. Abdullah ibn Jahsh pamoja na kundi ya watu 17 wakawa ni wenye kuenda msafara ya siku mbili. Ilipofika baada ya siku mbili, wakataka kufungua barua ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ametoa mwelekeo katika hiyo barua, akawaambia idha nadharta fi kitabi hadha, ukiona barua hii na ukaisoma, famdhi hatta tanzila Nakhla, kuwa ni mwenye kuelekea ukikusudia sehemu inayojulikana kama Nakhla. Nakhla ni sehemu iliyoko baina Taif na Makka, katikati, baina Makkah wa Taif. Fatarassad biha Quraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kule utuletee, uwe ni mwenye kupeleleza hali ya Quraish, tujue msafara inaelekea wapi, tuwe ni wenye kuipata, kwa sababu kila saa tukivamia hatupati, wanakwepa. Sasa nenda utupatie habari, ukadadisi, uwe ni mwenye kujua itapatikana wanakuwa ni mwenye kutoka lini, wanarudi lini, katiletee habari zao. Wataallam lana min akhbarihim, na uwe ni mwenye kujua habari zao, Urudi unipatie habari zao. Abdullah ibn Jahsh aliposoma ile barua akasema sam'an wa ta'a, nimesikia na nimetii. Kisha akawaambia marafiki zake ambao waliomfuata ama masahaba ambao walikuwa pamoja naye, akawaambia qad amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an amdhi ila Nakhla, ameniamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam niende sehemu mnayojua kama Nakhla iliyoko baina Makka na Taif, arsudu biha Quraish, hapo niwe ni mwenye kudadisi na kuwavamia na kujulia hali ya Quraish, ni mwenye kujulia hali ya Quraish, hata atiyahu minhum bikhabar, kisha nirudi nimletee habari. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumtuma kwa jambo lingine, alimtuma aende akatafute information. Waqad nahani an astakirahu ahadun min an astakriha ahadun minkum. Kisha Abdullah ibn Jahsh akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amenikataza nimlazimishe mtu kati yenu. Faman kana minkum yuridu shahadata wa yarghabu fiha falyantaliq, ikiwa mmoja wenu yataka shahada fi sabilillah basi aende na mimi. Waman kariha dhalika falyarji', na ikiwa mtu hayuko tayari kwa sababu tukienda kule labda kutakuwa na mapambano, basi awe ni mwenye kurudi. Fa amma ana, kisha Abdullah ibn Jahsh akawa ni mwenye kujieleza yeye mwenyewe. Fa amma ana, kwa mimi hali yangu, famadhin li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi mwenyewe sibaki, nitafata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda. Walipoenda wote wakawa ni wenye kuelekea sehemu ya Hijaz, wakikusudia hiyo sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa. Lakini walikuwa watu 17, watu wawili wakabakia nyuma. Na hao watu wawili, sababu ya kubakia ni kwamba ngamia waliokuwa nazo zilipotea. Saad ibn Abi Waqas na Utbah ibn Ghazwan. Na ni vizuri tukumbuke majina hawa wawili kwa sababu ya yale tutakayokuja kuyataja. Saad ibn Abi Waqas na Utbah ibn Ghazwan walikuwa na ngamia zao, ngamia zao zikapotea. Wakaamua kubakia nyuma kutafuta hizo ngamia, kisha wakipata waende wakawawai nani? Abdullah ibn Jahsh na wenzake wakiwa wamebakia 15. Abdullah ibn Jahsh katika hali ya msafara akakutana na msafara Quraish imebeba mali, na mali ilikuwa imebeba ni zabib, ilikuwa imebeba ni zabib, na zabib ni inab iliyokaushwa. Ni inab kwa Kiswahili grapes, grapes kwa Kiswahili zabibu. Zabibu ni ikishakaushwa, Inab hivyo hivyo, inab ni grapes. Grapes ikishakaushwa ndo huwa zabibu. Almuhim, ikishawekwa kwa jua huwa ni zabibu. Sasa akaona Quraish wamebeba zabibu wa udman na pia kitoweo, vitoweo walikuwa wakitumia katika vyakula vao, kama ni mafuta au ni nyama haijulikani, lakini wamesema udman. Wa tijarata min tijarati Quraish, na miongoni mwa mali ya Quraish walikuwa wamebeba. Na katika hiyo msafara waliokuwa wamebeba hiyo mali ni Amr ibn al-Hadrami na Uthman ibn Abdullah ibn al-Mughira na Nawfal ibn Abdullah ibn al-Mughira na Al-Hakam ibn Kaysan Maula Hisham ibn al-Mughira. Sasa walikuwa ni wanne wamebeba mali ya Quraish. Walipofika pale wakawa ni wenye kuulizana, tuwavamie tusiwavamie, tuwavamie tusiwavamie. Sasa tatizo iliyokuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza Waislamu wasiwe ni wenye kupigana katika ashhurul hurum, miezi tukufu. Na hii ilikuwa ni siku ya mwisho ya Rajab, na ashhurul hurum, miezi mitukufu ambayo twajua ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab Mudhar. Na hii ni katika ashhurul hurum, miezi mitukufu.
ambayo Mwenyezi Mungu amekataza Waislamu wasipigane. Sasa wakawa ni wenye kuulizana, kisha wakasema hawa wataingia Makka. Wakiingia Makka pia hatuwezi kupigana ikiwa wataingia ndani ya Makka. Hakuna mtu anaruhusiwa kupigana ndani ya Al-Kaaba au ndani ya haram ya Makka katika boundaries, na hakuna mtu aliyepewa ruhusa isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alipewa mara moja tu katika wakati wa fathu Makka, ndipo ikashuka aya la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, ni halali sasa kwenda kupigana ndani ya Makka. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akateka nyara. Sasa ikawa wako na shida mbili, challenge mbili, ni katika miezi tukufu ashhurul hurum, na la pili wakiwaacha wataingia, wakiendelea na msafara watakuwa wameingia ndani ya boda ya Makka. Itawa sasa hatuwezi kupigana nao wala kuchukua hiyo mali. Sasa ikawa ni vita, ikawa sasa ni mushkila. Wakashauriana, wakawa ni wenye kusema wallahi la in taraktumuhum hadhihi al-laila la yadkhulanna al-haram. Na ilikuwa ni usiku wa mwisho wa Rajab, na usiku wa mwisho wa Rajab wangesema tungoje mpaka kesho, kesho itakuwa Rajab imetoka, sio mwezi wa Rajab umeisha, hakuna, hatujakatazwa kupigana baada ya Rajab. Lakini swali ni kwamba hao watakuwa ni wenye kuenda katika msafara asubuhi, wakiendelea na msafara watakuwa washaingia ndani ya Makka, it's another problem. So huku ni ashhurul hurum, tukisema tungoje mpaka kesho, mpaka kesho hatuwezi kungoja, watakuwa washaingia ndani ya al-Haram al-Makki. Kwa hivyo gani ndo afueni? Wakasema kuliko wao kuingia ndani ya al-Haram, afadhali tupigane nao katika usiku huzu. Wakawa ni wenye kuwavamia. Katika hali ya kuvamiwa, wakawa ni wenye kurushiana mishale, na Waqid ibn Abdullah at-Taimi akawa ni mwenye kurusha mshale, na hiyo mshale ikamwangukia Amr ibn al-Hadrami. Ikawa mtu wa kwanza ambaye si Mwislamu aliuawa katika zama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si vita vya Badr, ni huyo Amr ibn al-Hadrami akafa. Kisha waliobakia Uthman ibn Abdullah na Al-Hakam ibn Kaysan wakawa ni wenye kuchukuliwa kama watekwa, wafungwa. Sasa watu wawili wa kwanza walichukua kama POW, prisoners of war, al-asir ni Uthman ibn Abdullah na Al-Hakam ibn Kaysan, wakachukuliwa kama watekwa. Kisha wakawa mtu wa kwanza aliuliwa ni Amr ibn al-Hadrami, wakiwa ni watu 15, wawili walikuwa wametoka, Saad na pia Saad na Utba ibn Gharrar walikuwa wameenda, Utba ibn Ghazwan afwan, walikuwa wamepoteza ngamia zao, wakawa ni wenye kwenda kutafuta. Hali kama hii wakafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hali wamebeba ile mali. Na katika Qur'ani tumefundishwa kwamba al-khumus katika mali ya jihadi inaenda kwa familia Mtume na familia yao, al-khumus. Sasa wao wakasema hii khumus tuiweke kando, kisha tuwe ni wenye kumpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, na hii nyingine tugawanye. Katika hali ya msafara walipofika Madina, ulama falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almadina qala lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma amartukum biqitalin fi shahri alharam, mimi sijaamrisha mupigane katika miezi tukufu. Watawaqafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tasarruf fi al-'ir wal asirin, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kuchukua ile mali na wale wafungwa akashindwa kufanya nini, akawazuia kwa sababu vita imetokezea katika ashhurul hurum. Wa aba an ya'khudha min dhalika shay, kisha ile khumus Mtume akasema mimi sigusi, kwa sababu mmepigana katika miezi tukufu ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Hili jambo likawatatiza Waislamu na likawapatia nguvu Mayahudi na ikapatia nguvu mushrikini, wakiwaambia Waislamu, nyinyi hata miezi mitukufu hamuiheshimu, na ikawapatia nguvu munafikin kuonesha kwamba Waislamu hawa ni wenye kutukuza miezi tukufu. Mayahudi na munafikin wakawa ni wenye kuwasha moto wa fitna, akiambia watu aina gani hawa, hawawi ni wenye kuitukuza miezi tukufu. Hali ikawa ni hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mimi sikuambia mupigane, mali yenu sitaki Na hao wafungwa wawekeni hapo, mimi sijui nitawafanyia nini, labda Mwenyezi Mungu ashukishe amri. Subhanallah, hali nzito kama hiyo, Waislamu wanaogopa, wanaona wamefanya makosa, na Mtume hawezi kufanya kitu kwa sababu amri ni kwamba msipigane katika miezi tukufu. Ikashuka aya katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, yasalunaka 'ani shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza juu ya kupigana katika miezi mitukufu. Qul qitalun fihi kabir, kupigana katika miezi hizi tukufu ni jambo kubwa. Wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahli minhu akbaru inda Allah. Lakini kilichokuwa kubwa zaidi ni nyinyi kupinga watu kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa kufrun bihi, na nyinyi kumkufuru, na nyinyi kuzuia watu wasiwe ni wenye kuifika katika Masjidil Haram, mkawafukuza na mkawatoa watu, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, hiyo ndo kubwa zaidi kuliko kupigana katika miezi mitukufu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wal fitnatu akbaru min alqatl. Maashara almuslimin, iliposhuka aya hii fariha almuslimun, Waislamu wakafurahi ya kwamba Allah is on their side, Mwenyezi Mungu yuko nao. Ikawa ni faraja. Waqad faraja Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafariji, kwa sababu Waislamu walikuwa na hofu, walikuwa wanaogopa kwamba wamemaasi Mwenyezi Mungu na wamevunja amri ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akawatetea. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawachukua wale wafungwa akawaweka, na pia ile mali ikachukua Waislamu wakaambiwa wagawanye, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuchukua al-khumus. Lakini kabla hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataa. Quraish walipoona kwamba wawili wamefungwa, Uthman ibn Abdullah na Al-Hakam ibn Kaysan, wakatuma mali kama fidia. Na mali ya fidia ni mtu kutoa ransom. Mumemshika mtu wetu, msimuue, tutatoa mali, tutatoa ngamia 100, tutatoa mali milioni kadhaa au dhahabu kiasi kadhaa, ili msimuue, turudishie kijana watu wetu, mturudishie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akaambia hakuna shida, tutachukua hii mali, lakini tuna sharti moja. Sharti gani Mtume aliwekea sallallahu alaihi wasallam? Akawaambia, la nafdikumuhuma hatta yaqdama sahibana. Akasema hatuwezi kutoa fidia, kukubali hizi mali mnayotupatia au haya mali mnayotupatia, na tuwaregeshe mpaka wale wawili ambao waliopotea, Saad na Utba, mpaka warudi Maka, mpaka warudi kutoka Maka waje Madina. Wakiingia safely ndo tutawakubali mali na tutawachia. Maashara almuslimin, Saad ibn Abi Waqas na Utba ibn Ghazwan wakawa walipotea na hakuna habari zao, na hili jambo liliwasumbua Quraish. Afwan, hili jambo liliwasumbua Waislamu wakifikiria kwamba Saad na Utba wao pia wameshikwa wakiwa Makka. Katika hali kama hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inna nakhshakum alayhima fa in taqtuluhuma naqtul sahibaykuma, na hawa wawili mukiwaua, na hawa wawili sisi pia tutawaua. Tit for tat. Hali ikawa ni hivyo. Sasa mpaka Saad arudi, na ikiwa mumewaua, Jibril atashuka ataniambia na ataniletea habari, na mimi nawaambia kwamba na sisi hawa wawili tutawaua. Maashara almuslimin, baada muda faqadima Sa'd wa Utba radhiyallahu anhum, Saad na Utba wakawa ni wenye kuja. Walipokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali ile mali, akawaachilia Al-Hakam ibn Kaysan na pia Uthman ibn Abdullah. Sasa katika miujiza ni kwamba Al-Hakam ibn Kaysan alipoona Waislamu na Quraysh wametoa mali kwa ajili yake, akakuwa Mwislamu.
Fahasuna islamu, akawa ameboresha Uislamu wake. Wa aqama inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akawa amekuwa ni mwenye kuishi Madina pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Waislamu ni hivi na Mtume Muhammad yuko hivi sallallahu alaihi wasallam. Akaamua kwamba mimi sitoki Madina, akabakia na akawa Mwislamu kwa khiari yake. Akawa ni mwenye kupigana katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Al-Hakam ibn Kaysan akauawa ashahid fi sabilillah. Katika jihad alienda kupigana kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Bi'r Mauna na kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Basi huyu Al-Hakam ibn Kaysan akakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu mwingine Uthman ibn Abdullah aliyetekwa nyara na Abdullah ibn Jahsh, naye akaachiliwa huru akaenda zake Makka. Falahiqa bi Makka famata biha kafiran, akafa katika hali ya ukafiri akiwa Makka, akafa katika hali ya ukafiri akiwa Makka, waliyadhu billah. Angalia marafiki wawili wametekwa nyara pamoja, wamekuwa ni wenye kuletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja, wakajionea walijionea pamoja. Mmoja mali ilipoletwa akamwambia sasa nendeni. Sasa huyu Uthman ibn Abdullah akaenda kafa kama kafiri, na huku Al-Hakam ibn Kaysan akasema mimi siendi, mimi nitabakia hapa. Akawa Mwislamu, akashikamana na Uislamu mpaka akakufa katika daraja ya juu ya Uislamu, na huwa ni ashahid fi sabilillah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Mapambano hii ya Abdullah ibn Jahsh mpaka kukaribia Nakhla, sehemu iliyokuwa baina Makka na Taif, iliwatia hofu sana Quraish. Kwa nini? Tahaqqaqa khawfu almushrikin. Sasa ile hofu iliyotia mushrikin ikawa sasa ni ukweli, yani hawa wanaweza kuja mpaka karibu na Makka kutuvamia na kuchukua mali yetu na kututeka nyara, ikawatia hofu. Watajassada amamahum alkhatar alhaqiqi, na sasa wakajua kwamba kuna hatari mbele yetu. Wawaqa'u fima kanu yakhshuna alwuqu'a fihi, na yale ambao walikuwa wakihofia yawafikie ikawafikia. Na sasa wakajua kwamba maadamu amri imekuja ya kwamba muwe ni wenye kupigana na kujitetea na hakuna tena kuwa na afu na sabr, baada hapa ni kujitetea. Wakajua waalimu anna ahla almadinati fi ghayatin min at-tayaqudhi wat-tarabbus, wakajua sasa watu wa Madina wamezinduka, na kwamba sasa watu wa Madina wamekuwa ni wenye kuweka mikakati kiasi cha kuwa wanakuja mahali ambapo ni 400 kilometers kutoka Madina. Sasa ilikuwa wamezungukia Madina, sio? Lakini sasa watu waliokuwa ndani ya Madina wanaweza kwenda mpaka masafa takriban kilomita 400 kwenda kupambana na Quraish, wacha kuwa ndani ya Madina. Qala tatarakabu kulla harakati min harakatihim tijariya, wakajua kwamba Waislamu sasa wanakuwa ni wenye kufuatiliza habari zao za biashara waliokuwa nazo. Wa anna almuslimina yastati'un, na kwamba Waislamu wanaweza an yazhafu ila 400 kilometrin takriban, na Waislamu wanaweza kwenda msafara wakawa ni wenye kusafiri kwa masafa kilomita 400 kwenda kupambana na Quraish. Maashara almuslimin, thumma yaqtulu wa yasiru rijalahum, baada hapo Waislamu wanaweza kuwateka nyara na kuwaua na kwenda kupigana nao, na kwamba wakati wa kuona unyonge na kuteswa Waislamu imeisha. Hali hii ilipobadilika ndipo ikaja mapambano ya vita vya Badr. Vita vya Badr ndio ikakuwa sasa mapambano Mtume Muhammad SAW sallam mara ya kwanza anapigana na wasiokuwa Waislamu, na ikatokezea vita ya Badr. Na vita hivi ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa ni muhimu sana kiasi cha kuwa Mtume Muhammad SAW sallam alikuwa akimlilia Mwenyezi Mungu katika ardhi ya mapambano akisema, ya Rab, hawa ukiwaua, wakikufa hawa Waislamu wachache wako na mimi, Basi hakuna mtu atakuabudu katika ardhi hii. Ya Rabbi, nusra ulioniahidi nipatie. Uliniahidi kwamba utaninusuru na kuomba ahadi ulionipa unitimizie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazungumza na Allah mpaka nguo inaanguka, kisha anawekewa. Abubakar anamwambia, ya Rasulullah, basi Allah amekusikia, Allah ashakusikia, twende, Allah ashakusikia. Baada hapa usiogope, twende tukapambane nao. Vita hivi tutakuwa ni wenye kuangazia katika darsa inayokuja. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu, atusamehe madhambi zetu. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wala taj'al minna wala fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma iftah lana abwaba fadlik, Allahumma iftah lana abwaba rahmatik, fa innahu la yamlikuha illa ant. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil umurana, Allahumma yassir umurana, Allahumma farrij humumana, Allahumma nafis kurubana, Allahumma qdi duyunana, Allahumma aslih zawjatina, Allahumma aslih dhurriyatina, Allahumma wafiqna lima huwa khairun wa salahun lidinina wa dunyana wa akhiratana. Allahumma wafiqna lima huwa khairun wa salahun lidinina wa dunyana wa akhiratana. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin.